Yaani hao unaoona ni watu madereva waliopakia magogo. Yaani hii ni shida, hii ni shida. Ukweli ni kwamba hakuna msaada wowote kama unavyoona. Unaona hizi zote ni gari za magogo. Hizi zote ni gari za magogo. Umeona hizi zote ni gari za magogo. Yaani hapa hakuna msaada wowote, hakuna msaada wowote. Kwa hiyo tupo hapa kama unavyoona hivi, watu wana miezi mitatu. Wapo huku lakini hakuna mwafaka wote uliopatikana. Nadhani kama unavyoona mwenyewe hapo. Hao wote ni madereva waliopakia magogo. Gari zimezuiwa hapa Kasumbalesa. Nadhani mnaona, mnajionea, balozi amekuja lakini mpaka leo hii mwafaka wowote haujapatikana. Mpaka sasa hivi tuko hapa na tujui hatima yetu na pasipoti zimeisha. Kwa hiyo kuanzia tarehe 30 tutaenda kwa balozi Lusaka. Kama unavyoona hivyo. Hii umeona. Kwa hiyo tumekaa hapa hamna namna, tunaomba serikali tusaidie tuweze kuondoka huku. Kwa sababu mzigo unatokea Kongo unapita hapa Zambia. Lakini Zambia cha ajabu wameuzuia huu mzigo, wanasema unatoka kwao. Kwa hiyo jamani, serikali ya Tanzania tunaomba msaada katika hili. Umeona? Gari zote zilizokuwepo hapa zipo nyingi sana. Jumla hapa tupo madereva 142.
Kuna kitu kimoja ambacho cha kuzungumza. Unajua mimi kwa mfano tangu nimetoka Dar es Salaam. Nimetoka Dar es Salaam sasa hivi nimetoka tarehe 12 mwezi wa 6.
Ndio.
Zaidi ya miezi mitatu inaenda. Hamna kinachoendelea, familia inateseka, sisi tunateseka.
Ndio.
Hamna taarifa. Balozi alishakuja hapa akasema atalishughulikia, lakini ni mwezi unaisha sasa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bado hatujaona chochote kinachoendelea.
Sawa.
Mwenye mzigo haonekani, hatupati taarifa kamili kwamba tunasimama hapa kwa sababu gani.
Ndio.
Sisi tumepakia mzigo kutoka Kongo, ni transit. Tunapita Zambia. Zambia wamekuwa gumu.
Ndio.
Haieleweki kwa sababu gani wa Zambia wanazuia gari ambazo zimetoka Kongo za transit kwenda Tanzania.
Ndio.
Sasa tunaiomba serikali yetu basi iangalie jinsi ya kutusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Itusaidie kwa sababu hii hali imekuwa tete.
Ndio.
Unavyoona hapa hii parking hapa. Unavyoona hii parking.
Ndio.
Hii parking hapa ina gari zaidi ya 1000.
Ndio. Ndio.
Matundu ya choo yako 6.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu niambie hapo, kuna usalama kweli kwa afya zetu?
Hamna.
Serikali yetu imekaa kimya. Balozi amekuja hapa hajatuambia kitu chochote. Tunashindwa kuelewa tufanyeje. Tunaiomba serikali ya Mama Samia ambayo tunaamini ni serikali sikivu ifanye namna.